Bwana Bigi Mnyama, ulikuwa unasemeaje kuhusu ile nyumba ambayo wamevalia Young Africans pale karibia na uwanja, nje ya uwanja wa Meja Isamuhyo?
Kwanza nyumba siitaki, siipendi hata kuiona.
Uipendi?
Yaani nyumba siipendi na sitaki.
Sasa inakosa gani nyumba?
Mimi ninavyofikiria kama itawapendeza wahusika wa uwanja ule, uwanja mkubwa, lakini kuna namna wanaweza
Wahusika wa uwanja si ni jeshi sasa?
wajaribu kuongeza pale.
Waeke nini sasa kwenye ile nyumba wakiongeza?
Unajua nchi yetu ina ulinzi, iko vizuri. Hapafai pale kukaa ghala la silaha, ghala la silaha kwenye ile nyumba ile, wavunje iwe ghala la silaha, kwa sababu kama nyumba itakuwa ni ya mtu wa kawaida sawa, lakini ikiwa ni ya mmiliki wa ule upande wa pili watakuwa wanatukosea, sio?
Waeke ghala silaha Kwa nini?
Umenielewa? Kwa sababu hatuwezi kucheza mpira kwa kuoneana huruma. Yaani we jiulize maswali, Yanga walipata ujasiri gani pale wakaanza kwenda kugonga kwenye ile nyumba, wakaingia na jezi zao za kijani, wakajidunga vya kujidunga, wakatoka kwenye ile nyumba, eneo la jeshi. Sawa, wamefanya hivyo kuwasaidia, kwani ile nyumba ikigeuzwa kuwa ghala la silaha ni wazo baya mimi nimetoa.
Kwa hiyo hutaki kuiona.
Mimi nikiwa naenda Isamuhyo pale kuangalia, kwa sababu kuna mechi za Simba bado zinaendelea, na mimi sitaki kuwa nakwenda kwenye ile nyumba.
Ndio. Ndio uwanja wenu.
Ukitaka kuamini sio ya kawaida, kapige picha nje pale tu, watakuja watakudaka. Lakini watu waliingia ndani. Wazo langu nawaomba jamani, kama itawapendeza, ni mawazo yaheshimiwe, pale pageuzwe ghala la silaha au sehemu yoyote inahusiana na mambo ya jeshi. Kwani jeshi la upande mmoja
Jeshi la wananchi.
ni la Yanga? Maana msinichanganye hapa, kumbe kuna jeshi na Yanga na la Simba. Nchi jeshi zilo. Wameingiaje pale? Dede wewe. Alafu mtu ananiambia niondoke Dar es Salaam.
Hutaki kuiona nyumba ile.
Yaani ile nyumba inanikwaza. Kama siku nitaenda nitakuta kimewekwa hata kiwanja cha kuchezea tennis, nitaona kidogo wamewaza. Eneo lile la wale jamaa. Maana yake hata kama ni nyumba ya moja wa mkubwa, kwa nini hawape favor? Kwani Yanga wanajeshi kwenye nchi? Yanga wanajeshi?
Hapana.
Yaani mtu ukapewa favor na bado kaloga na
Habari za mchana mwanamichezo na mtazamaji wa Spoga TV. Mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe. Niko na bingwa wa uzito wa juu King de Samo, shabiki wa wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Watu wanashangaa mpaka sasa hivi ni kwa nini upo Dar es Salaam na uko huko Mwanza au uko huko Kigoma, na ulisema kama Young Africans hautamfunga bao tatu kipindi cha kwanza utahama Dar es Salaam. Bwana, bado upo mtaalamu. Vipi ndugu yangu?
naama. Kwa sababu gani?
Si ahadi yako haijatimia?
Watu wa Yanga ndio walivyokutuma.
Hawajanituma, lakini uliahidi mwenyewe.
Wameisikiliza klipu vizuri.
Inasemaje? Wakumbushe.
Klipu inasema hivi: mpaka kufikia half time Yanga atakuwa kakalia chuma hizo.
Mbili.
Half time Simba ilikuwa inaongoza ngapi?
Mbili.
Ukaniuliza swali, mechi hii haina dakika 90, haina dakika 120.
Haina 120, ndio.
Nikakwambia dakika hii, mechi hii ni dakika 90.
Ndio.
Haya, na nikakwambia mimi mechi hii tunaimaliza ndani ya dakika 45. Haya, kipindi cha kwanza Simba alikuwa anaongoza ongozi.
Alikuwa anaongoza.
Mechi ilikuwa imeisha haijaisha?
Iliisha.
Sasa nimekosea wapi?
Ulisema lakini mtamfunga magoli matatu.
Kuanzia mawili mpaka matatu. Unajua shida ya mashabiki wa utopolo kichwani hapa sio wazuri.
Education.
Yani wa mashabiki wa utopolo, na hii inatokana na nini? Kwanza timu yenyewe chujio. Unajua nilisema hii ndio Yanga chujio haijawahi kutokea. Ndani ya dakika 10 wamefungwa goli hizo mbili ndani ya dakika 10.
Mbili.
Dakika ya pili tu ya mpira watu wameweka kamba. Chujio, unajua maana yake chujio ni kitu ambacho kinapitisha kwa wingi. Na hii game ilikuwa imeshaisha. Mimi nataka nikuulize maswali na ukawaulize wale mashabiki wa Yanga wanaokimbiliaga kutukana sana. Unajua Yanga sasa hivi wamevurugikiwa kuanzia uongozi juu mpaka mashabiki. Ni matusi tu kwenda mbele.
Kivipi?
Kwanza hii ndio sare ambayo Yanga wamewahi kushangilia katika maisha yao. Unajua mpaka juzi
Si mtu kafanya comeback wanashangilia.
comeback ni ushindi. Comeback ni ushindi.
Ni faida kwao kwenye mbio za ubingwa.
Nikuulize wewe, mwaka huu hapa Yanga kamfunga Simba kwenye msimu huu?
Hapana.
Hajamfunga. Kwa hiyo hayo ni matokeo mazuri.
Kwao soma vizuri.
Sasa wewe umesuluhu na Simba mara mbili, tena ile ya mara ya kwanza tulionewa. Hii mara ya pili nataka nikuulize, kawaulize wale mashabiki wa Yanga ambao wamelishwa pilipili baada ya kulishwa vitu vya msingi. Wewe unakumbuka Yanga walikuwa wanasema Simba haiwezi kucheza dakika 120 watakuwa wamekunywa vinywaji, unakumbuka? Wewe unajua kwa nini Yanga Unajua kwa nini Yanga walikuja kwenye ile fomu waliokuwa nao juzi?
Bila kuchoka.
Unajua? Unajua kwa nini Yanga walikwenda kwenye nyumba ya mtu wakaenda kubadili nguo na wakaweka matenti? Kwa nini hawajafanyia uwanjani? Walijua uwanjani kuna kamera na wakaenda kwenye nyumba ya mtu kubadili nguo. Unajua walichoma nini? Walichoma sindano wale wachezaji. Wewe uliwaona wale wachezaji walivyokuja?
Nini?
Walichoma sindano. Yaani wachezaji wa Yanga walichoma sindano.
Walichomea wapi?
Kwenye ile nyumba, na ilipigwa matenti kwamba ili mradi tu washindane na Simba.
Kwa maana yake ndio maana walikataa kuingia mule Isamuhyo.
Ndio maana walijua wakifanya hilo tukio mule ndani kuna kamera italeta shida. Umenielewa? Kuchoma sindano. Haya, mechi ilivyokuwa kipindi cha kwanza, hawajapita viongozi wakawa na mwaga mwaga dawa. Na wewe ujue tatizo lako Isaya Dede, wakati unaongeaga na mimi huwa utulizage akili. So unakopesha mkono nini? Nitapiga jebu kwenye maini hapo kwa sababu huwa utulizi akili.
Unataka unitingishe maini mimi nimefanya nini?
Nilikwambia hivi, Yanga ili wapate matokeo kuna vitu viwili.
Cha kwanza
nikakwambia refa awe upande wao. Cha pili bahasha. Cha tatu nimekisahau uchawi. Ndio timu inaongoza kwa ushirikina kuliko kitu kingine chochote. Yaani bila ushirikina, yani Yanga haya matokeo ya 2-2 ni batili, na hapa wasubiri nyundo ya bodi ya ligi. Wewe ushawahi kuona batili?
Matokeo ya Yanga
Yaani hizo goli mbili batili. Magoli yenyewe umeona? Magoli umeona? Papatu papatu, hakuna goli la ufundi hata moja. Yaani kipa kadaka imemtoka goli. Yuko mwanangu mmoja wa faida huyu. Tuko naye hapa makumbusho huyu. Yaani niliona klipu yake anashangilia mpaka analia. Huyu Baraka Yanga. Nikakaa nikauliza namba yake ya simu ninao. Nikamwangalia ndugu yangu, nikajua labda kapata msiba, kapoteza hata mzazi mmoja. Labda ujue mtu akipoteza mzazi ndo anaweza akalia vile. Akambaki. Nikaona huyu sio akili yake, nitaongea naye siku nyingine. Yaani leo dunia ilipofikia, sare Yanga wanaiimba. Waliokuwa wanasema Simba mbovu. Mimi naondokaje Dar es Salaam? Naondoka Dar es Salaam kwa kitu gani?
Huna sababu.
Yaani hawana sababu. Magoli wamefunga hilo la pili, wametafuta kwa tochi namna hii. Wanamulika. Mpaka mganga akawaambia, bwana hakikisheni zinapigwa cross, kipa atatema mpira huo blaza.
Kumbe ni maelekezo.
Yanga hawana timu. Yanga nilishasema hawana timu. Yanga wanachujio, Yanga wamesajili mchekeshaji. Haya yao yao, kwa nini asingeanza?
Kocha sasa huyo swali lake hilo.
Yule sio kocha bwana, Mr Bean. Unajua naye kuna namna uiweke vizuri Mr Bean. Yule ni Mr Bean. Yaani mbele nyuma, nyuma mbele. Wewe umepata bahati ya kuangalia kwenye mitandao huko. Umeangalia?
Nimepata bahati.
Umeangalia?
Yes.
Umeliona ule mgoli wa Chama? Huko duniani watoto wadogo wanatumia kuwafundisha kwenye academy za mpira. Umeliona? Yaani huko Brazil unavyojua wanavyojua kutunza mpira na kucheza mpira Brazil. Wanalichukua goli la Chama wanawafundishia watoto na hawa wachezaji wenye miaka 18. Wewe umeona kuna goli lolote aliyofunga Dube wanawafundishia watoto? Umeona kuna goli lolote?
Hapo goli la Chama linatumika kama darasa sasa.
Amerika ya Kusini. Wewe Dede, jaribu kuongea na hawa mashabiki wa Yanga ambao sasa hivi akili zao sio nzuri, wanashangilia sare. Waambie Amerika Kusini ndio mpira ulipoanzia. Brazil wanaposti goli la Chama. Wewe nani unaibisha? Wewe unabisha nani? Haya, sasa hivi Yanga walivyojiandaa.
wa Mwarabu naye kaposti.
Ndio maana yake. Yanga sasa hivi wamejiandaa kitu kimoja. Wanajua bodi ya ligi watawapiga faini kubwa sana. Ile ya kwenda kuvalia kwenye nyumba ya mtu. Tena yule ilibidi bodi ya ligi yule jamaa wafanye utaratibu na nyumba auze, waongezee kiwanja cha mpira pale. Kwa sababu yule anaonekana mwanachama hai wa Yanga, ndio maana aliruhusu. Yani walijiandaa na wakaweka maturubai. Sasa hivi Yanga sasa hivi wanafanya mchango, unafahamu?
Mchango gani?
Wanachukua kile kipande ambacho cha Rushaina wakati anamkaba Okelo alidondoka, eti wanasema kamlambisa nyasi, kamlambisa nyasi, kamlambisa. Sio kamlambisha, kamlambisa nyasi. Mpaka sasa hivi. Na kwa sababu unajua jinsi ya kuiba Yanga ni rahisi sana. Nani ana monitor michango ile ambayo Ya kuuziana vile vipande, kwa sababu pale kwanza wamemtumia Rushaina ni wa kwetu, au hujui? Hujui wewe?
Yes, lakini wana mtu wao.
Na kuuliza hujui? Kwenye huo mgao wa milioni 6 tunahitaji milioni 3 kwa sababu mchezaji mmoja ni wa kwetu na kile kipande sio cha Okello peke yake.
Ni
Yani muhusika.
haki zote zizingatiwe.
Sasa wale wasijifanye wanajua sana hivi.
Kwa hiyo kwenye hiyo milioni 6 waliopata
walete 3. Sio wajiandae kwa ajili ya kulipa faini.
Waambie pale wanakuangalia.
Nasema hivi, vijana mmechangisha huko toto imefika milioni 6 mpaka 8. Kipande kinamuhusu Rushaina, kalambishwa nyasi. Hawajaandika hivyo. Mmiliki wa kipande ni Rushaina, sawa? Sasa kabla hatujaenda mbali, ndio muhusika.
Ndio mkuu pale.
Kabla hatujaenda mbele ya safari huko ikawa shida, ikaleta matatizo. Tunaiomba hiyo milioni 3 tuipate kwa kistaarabu. Otherwise mkanushe kwamba hajalambishwa nyasi, alidondoka mwenyewe. Alafu mumchukue Option ziko mbili.
Aliteleza kwenye matope.
Hii si hela
Wasaishe au walete mzigo.
Watachagua option katika hizo.
Ya kwanza
muhusika ni Rushaina, ndio kalambishwa. Na hii nitaongea na blaza wangu wa Ahmed Ally aliweke sawa.
Hapana, ni Sterling.
Muhusika ni Rushaina na hajalambishwa, ameanguka. Umenielewa? Wao wakaona kuficha, watengeneze propaganda, wanajua huko lungu litakalokuja kama sio milioni 40 sijui. Fine. Umenielewa? Kwa hiyo ndio hivyo. Mimi nachokiomba wafanye utaratibu, tunaihitaji hiyo hela.
Ndio. Kiwango cha Okello
Nilisema mchezaji wa kawaida anafunga kwenye mechi za kawaida, hawezi kukutana na wazee wa shughuli akafanya jambo lolote. Simona alikuwa anahangaika. So, au wewe kuona mpira. Alitoa assist?
Hajatoa.
Amefunga.
Hajafunga.
Mchezaji mkubwa anakuaga hivyo.
Au
Wewe mgoli wa tikitaka ule wa Chama.